Karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe hivi sasa ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana kwenye Sports Update tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri undani wa habari ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. E bana, kwenye Sports Update tuzungumzie mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Singida Black Stars akimkaribisha Simba Sports Club kwenye uwanja wa Airtel pale mkoa wa Singida. Na kikubwa mchezo huo umetamatika tukishuhudia goli 2-1, Simba Sports Club akipata ushindi na kuvuna alama tatu. Mchezo ulianza Simba akiongoza katika kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni, baada ya hapo Singida Black Stars wakikamzani sawa. Kipindi cha pili kikabadilika dakika za mwishoni kabisa, Elie Mpanzu Kibisawala akizamisha jahazi la Singida Black Stars. Kwa hiyo mechi inaisha, Simba anavuna alama tatu kwa goli 2-1, Simba 2 Singida 1. Lakini kuna matukio ambayo yanaandikwa katika mitandao ya kijamii huku wachambuzi wakizungumza kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo. Sasa hapa kilichonifanya niwashe mic ni maoni ya mchambuzi anaitwa Hans Rafael kutoka pale Crown Media kupitia ukurasa wake wa Instagram, kile ambacho amekiandika baada ya dakika 90 katika uwanja wa Airtel kutamatika pale. Hans Rafael ameandika mambo kadhaa ambayo ameyaona katika mchezo huu wa leo. Kwenye posti yake ya kwanza, Hans Rafael bwana anazungumzia tukio la penalty katika boksi la Simba Sports Club, akisema kwamba Singida Black Stars walinyimwa penalty. Akiposti video akisema kwamba inawezekana vipi hii sio penalty kwa Singida, mpira wa kwetu kivyetu vyetu. Tukio ambalo anazungumzia lile ambalo la golikipa na Guede, vile ambavyo kipa aliutema mpira ukafika miguuni kwa Guede katika harakati za kucheza mpira ukasogea mbele ule mpira, golikipa ikaonekana kama amecheza mwili wa Guede au amecheza miguu ya Joseph Guede. Ndio tukio ambalo analizungumzia Hans Rafael. Lakini tukio jingine ambalo analizungumzia Hans Rafael ni mechi kiujumla, akisema siku zote timu kubwa inashinda kwa kucheza vizuri na vibaya. Kipindi cha pili Simba hakuwa na mechi nzuri, ila bado wamefanikiwa kufunga bao la ushindi. Shukrani kwa pasi ya upendo ya Chama na mkimbio safi wa Elie Mpanzu. Mnyama anaokota alama tatu, Hans Rafael akiwa anathibitisha kwamba Simba inawezekana wakawa wamecheza vizuri au hawakucheza vizuri, lakini kiukubwa timu kubwa cha kwanza ni kuondoka na alama tatu. Lakini tukio jingine ambalo Hans Rafael analionyesha ambalo ilikuwa ikitafsiriwa kama penalty na baadhi ya mashabiki ambao wametazama mpira, akisema kwamba hiyo sio penalty. Kuna matukio mawili kwenye mechi ya leo kama ulitazama yalikuwa kitafsirika pengine ni penalty. Tukio la Joseph Guede na tukio ambalo la Khalid Aucho katika box ambapo alienda kukutana na golikipa na ilionekana kama amechezewa madhambi vile. Kwa hiyo hilo tukio wengi walitafsiri kama ni penalty. Kwa hiyo penalty mbili ambazo zikionekana kama Singida Black Stars walinyimwa leo dhidi ya Simba Sports Club. Lakini tukio la kwanza la Joseph Guede, Hans Rafael anasema kwamba ilikuwa penalty. Tukio la pili anasema haikuwa penalty, akisema no penalty. Hili tukio la kwanza la Kagoma na Aucho hakuna penalty, maana Kagoma kacheza mpira kwanza. Hapa mwamuzi alikuwa sahihi, ila tukio la pili la Joseph Guede ni penalty ya wazi. Hans Rafael anamaliza hivyo katika posti zake leo kwenye ukurasa wa Instagram. Na ndio matukio makubwa ambayo wengi wanatamani kuona wachambuzi, watu nguli katika soka, watafsiri michezo wakiwazungumzia vipi, zilikuwa penalti au sio penalti. Basi Hans Rafael yeye anatafsiri penalti ilikuwa ni moja, tukio la Joseph Guede na golikipa, lakini tukio la Khalid Aucho na Kagoma anatafsiri haikuwa penalti. Maoni yako wewe ni yapi katika hili? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Usiogope vioo leo, inawezekana ukawa unapita tu katika saluni zetu unaziona labda pale Mtoni kwa Azizi Ali au hapa Temeke Sudani kona kwenda Tandika, au ukipita pale Buguruni Rozana mkabala na koti za polisi, unaweza ukawa unaziona tu lakini unaogopa kuingia. Pia tuna matawi mengine pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au pia tuko pale Mikwambe Mali Asili na Tuangoma kwa Sako. Unaweza ukawa unapita pale unaziona, lakini unahofia kuingia kutokana na bei. Bei zetu ni affordable kabisa.
Na ukifika katika saluni yetu yoyote, tawi letu lolote, juu kabisa utaona bango kubwa linajieleza bei zetu pale. Shilingi 2000 tu kunyoa, bei affordable kabisa, na kuosha ni bure kabisa. Lakini kuna huduma nyingine ambazo pia unaweza ukapata pale. Wale ambao wanaopenda kupaka black nywele zao au kuzingatia engo, kupo kwa bei nafuu kabisa, na black za tofauti tofauti zinapatikana. Lakini pia wale ambao wanapenda kuweka wave nywele zao, basi leo hii utapata huduma bora kabisa. Wale ambao wanapenda kuweka style tofauti za nywele kama kuweka bleach, basi inapatikana pale bleach kwa bei nafuu kabisa. Wanaopenda kuzingatia mionekano ya ngozi, tuna scrub za aina zote, tuna huduma ya stima, tuna huduma pia ya facial. Lakini katika saluni zetu za kike kuna huduma nyingi sana, kama tunasuka mitindo ya nywele ya aina yote, ile mitindo trending kwa akina dada, lakini mitindo ya kiasili pia inapatikana katika saluni zetu. Pia wale ambao wanapenda huduma ya kucha, kuna huduma ya kupaka rangi kucha, kutengeneza kucha, pia huduma ya kubandika kope, kubodry, huduma ya kuosha nywele. Weka oda yako pia kama una sherehe yako, harusi au sherehe yoyote, utapatiwa huduma kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.